Changamoto nyingi sana nilizipata mwisho wa picha, da mshikaji alimind, mbona unashutije na nini, kwa sababu lazima nieleke, kwa sababu unajua kama awali nilivyokuambia sikuwahi kuwa videographer wa msanii yote na sikujua kwamba videographer inatakiwa aweje, lakini najua tu kushoot, kila kitu najua kushoot, lakini sijajua msanii anataka kitu gani. Ninaweza nikamshauri, but kuna vitu vingine unakuta yeye ni yani vipo ndani ya nafsi yake kwamba yani hivyo hawezi kumwambia mtu. Kuna muda anaishi kama Harmonize, kuna muda anaishi kama Rajab. Sometimes watu wanaweza kukaa kwa Harmonize anavimba si na nini na nini. Mimi simzungumzia Harmonize, namzungumzia kila mwanadamu. Haijalishi wewe ni nani mkubwa, sijui labda unajulikana hujulikani. Mtu akija tu bwana kwaje, lazima muangalie unani anataka nini. Mimi nishashuti sana harusi mtaani, nishashuti sana vigodoro unajua. Nishashuti sijui nini na nini, nishasafiri kutoka hapa mikoani huko unaenda unapigishwa kazi, unakuja Bongo hapo upewe chochote. Alipost Harmonize kwamba anahitaji videographer. Sikuwahi kufikiria kwamba one day nitakuja kuwa videographers wa msanii yoyote, sio Harmonize yoyote, sikuwahi kufikiria. Imetokea tu automatically nikawa nafanya kazi na Harmonize. Unajua mimi niko mtaani nafanya harakati zangu na shoot nini video music harusi, niko nao. Lakini sio kusema kwamba wasanii celebrate kama wao kina Harmonize. Oh, sikuwahi kufikiria bro. Yaani ni kitu ambacho mimi namuona tu Harmonize kwenye red, kwenye TV, kwenye my Instagram wapi, my YouTube, au sio? Lazima nimsikilize bosi wangu anataka kitu gani. Ah, bwana mimi napenda vitu fulani, napenda picha zangu ukipiga naeka rangi fulani, eka hivi, eka hivi, drop zangu ukifanya, mfuatilie mtu fulani. Sana sana alikuwa ananiambia muangalie sana Lukamba. Kwa mfano unafanya kazi nzuri lakini anakwambia ah, wangu unafanya kazi gani wewe? Mbona hivi unashoot hivi? Muangalie mwenzako anavyofanya. Ni mtu ambaye ufahamiana. Je, sasa muulize huyo mtu ambaye anasema Harmonize anavimba. Je, ushawahi kuwasiliana naye? Ushawahi kukutana naye? Ushawahi kufanya naye chochote?